Ukiombewa tatizo lako kidogo kidogo, ukiombewa tatizo lako kidogo hilo kidogo, ufanyiwe maombi. Njoo, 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 njoo kaka, njoo mama, njoo baba, njoo. Sehemu mingi umesumbuka sana, Yesu sasa njoo, njoo mama. Ukiombewa tatizo lako kidogo kidogo, tatizo lako kidogo hilo kidogo, njoo, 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 njoo kaka, njoo mama, kwa Yesu sasa njoo. Sehemu mingi umesumbuka sana, kwa Yesu sasa njoo, njoo mama. Sehemu mingi umesumbuka sasa, kwa Yesu sasa njoo. Hebu simama hapo kidogo kidogo. Madam, simama hapo kidogo. Sasa hapa umeona umekuwa mbuzi sababu nafanya kazi ya kupaka mbuzi Cutex.
Ni nini?
Kwa sababu unaona na mop vizuri, badala hata ukae kwa nyumba ama uende.
Ati una ngoja. Ati unafanyanga kazi ya kupaka mbuzi Cutex?
Sio ndio kazi unafanya nakaa ni kama nafanya kwa sababu napita pita hapa hata uachi ikauke, hata hutaki kujua nini ndio nafanya, hata uangalie ujali maslahi yangu. Mimi nimekuja hapa najaribu kusafisha na wewe unachafua tu kuchafua.
Ngoja, sikuwa nimefikiria hiyo kazi unafanyanga, lakini hata ukinipaka Cutex ni siwezi kataa. Unataka kuanza na za kucha za mikono ama za miguu?
Sasa umeamua kuongea uchafu, si ndio? Umeamua kuchafua, si ndio? Umeona mimi nakaa kama meza ya klabu. Ni sawa. Endelea kujifanya hivyo. Nitakupata tu saa hii. Pita hapa mara moja utajua vizuri. Kwetu tunatumianga panga kama toothpick.
Eh. Mm. Eh. Mhm. Mm. Ah, acha. Sawa.
Sasa madam, unaona sasa kwa nini unanionyesha madharau tu hivi mbele ya watu, mbele ya umati?
Nini sinda yako wewe sasa?
Kwa sababu it is totally not fair. It is not fair, it is not transport, it is not rent. Hata it makes sense kabisa. Unajua ukiendelea hivi mimi utafanya pia mimi nikuwe mbaya. Endelea kutembea hivyo vizuri.
Utafanya nini?
Nitaambia mwenye nyumba au watu wenye unapigia simu huyu mwenye huyu vile watu wenye unaendelea kupigia hao simu, watu wenye wanakuchanga hapa kila siku asubuhi, watu wenye wanakuchanga hapa. Oh, umeamua kutembea? Nitakwambia kuna kuchanga hapa wanaume wanne wanne kila siku. Yeye akienda kazi, watu wengine wanakuja kazi kwa nyumba yake. Na mahali penye wanafanyia kazi ndio imesimama mbele yao.
Kisa. Usimwambie.
Nisimwambie na wewe kwa nini? Na bado unaendelea tu kukanyaga, unaendelea tu kukanyaga bado. Unaendelea kunionyesha tu madharau. Kwa nini nisimwambie? Nisipomwambia utaosha hapa. Unajua itabidi umeosha hapa vile umenionyesha hivi madharau, umekanyaga hapa kila mahali. Hapa inakaa kama meza ya club kwa sababu pia vile umechafua.
Haina simba nitaosha. Na wewe nikiosha utapromise utamwambia.
As long as next time nikikuja pia kuosha, pia wewe usikuje kuchafua, unaona? You scratch my back, I scratch yours, si ndio? Kwa nini una mop uko huko nimemaliza? Kuja umop na hapa zaidi.
Hii sasa ndio unaita kumop mahali umeacha uchafu hivi?
Kama unaona mahali kuna uchafu sugua kabisa, sugua kabisa, sugua. Hata mimi naona ni kama nitaanza kazi ya inspection hivi. Nasikia ni kama mimi ni NTSA. Kwa nini unasimama sugua? Weka kwanza maji, una mop bila maji. Weka hapa, tumbukiza hapa. Tumbukiza, tumbukiza hapa ndani. Sugua kabisa, hivyo. Good girl, good girl, Alafu sasa huko kwa edges, enda mpaka huko kwa edges kabisa. Sugua na huko. Very nice. Hivyo kabisa. Sugua kabisa. Nataka hata huyu mtu wako akikuja asangae leo kwani nilikuwa naosha ni kama nalipwa double. Sugua kabisa. Pole, wacha nikusikie hiyo. Wacha hata niangalie wewe unajua yenyewe anaendelea. Ah, ni sawa. Sugua kabisa. Usisikie vibaya. Pole. Sugua kabisa, sugua mpaka huku hii side ya kando hapa. Very nice. Wacha kusimama, wacha hata nikuletee maji usugue. Yes.
Kumbe unachoanga kuosa tu ni kujifanya unaendelea kujifanya hapa hii kazi hujui, si ndio?
Kwani unadhani niliolewa na resume ya professionalism?
Hapana. We sugua, osa kabisa, very nice. Kabisa. Kabisa. Unajua cleanliness is next to godliness. Eh? Na mimi hapa naona unafanya kazi kabisa, yes.